Harusi tunayo hatuna, vigelegele basi. Twaishangilia harusi ya Emmanuel na Judy. Utamaduni bana. Jamaa sote tuimbe, tuishangilie ni harusi. Fupige njerejere, fuwahogere ni maharusi. Emmanuel nawe Judy leo wanaingia ho, sote tufurahie, kweli wapendezana. Kwenye pendo la kweli, mwishowe huwa ni harusi ho, na sitowatakia baraka tele maishani. Emmanuel nawe Judy, ya ujana sasa yamekwisha. Mlitunze pendo lenu, amani ikadumu nyumbani. Baba Josefu naye Mama Roda wafurahio, hata Mama Nyakondo na Baba Ndeje waridhia. Shangazi Mnyazi na Janeti, Shirindo na Umazio, wawaombe ya heri mwapo nyumbani. Leo vigelegele, shangwe kote zivume, kwa harusi nzuri ya Emmanuel na Judy. Kaka Manase na Peter, dada Monica na Karo, wampokea shemegi Heroi Unagira, dada Mariam na Sera, kaka Haruna Sami na kaka Baraka, Judy si wenu tena, shangazi Stella na Gracie, Koni wa furahani, wanawatakia maisha mema nyumbani. Jererero na zipigwe wasangireni maharusi, toka Kasarani mpaka Lwandani, tuwashangilie wapenzi hawa, wapendezana rero ni rero, wasangireni maharusi. Emmanuel naye kipenzi Judy, tuwashangilie wapenzi hawa, jererero na zipigwe wasangireni maharusi, toka Kasarani mpaka Lwandani, tuwashangilie wapenzi hawa, wapendezana rero ni rero, wasangireni maharusi. Emmanuel naye kipenzi Judy, tuwashangilie wapenzi hawa. Leo vigelegele, shangwe kote zivume, kwa harusi nzuri ya Emmanuel na Judy. Kaka Manase na Peter, dada Monica na
Hapo hapo tu hapo, harusi nzuri yake Emanueli na wake Judith wapendezana walai. Ni Bahari International Andrew G Titigo. Kumepambazuka, kumekucha vizuri, mashallah, anga zimetakata, ishara ya siku yenye mazuri. Ni Emanueli na wake Judith leo wazifunga pingu za maisha yao leo. Baba Ndeje na mama Nyakondo wamuoza mwana wao Judith leo na nia wamesha safia. Baba Joseph Rubin na mama Roda wafurahi kwa kumpata mkaza mwana, wasema karibu. Ndugu Peter, Caroline, Monica hata na Manase wakupongeza kaka Emmanuel kwa hatua njema. Dada Maria Musami, Haruni, Baraka na Sera wakupa bye bye. Dada Judith watakutamani. Chere nasifu merero yake Emanueli na wake Judith atatomana bwaga moyo na.
Kote Lwandani Kairo na huatangireni maharusi rero Joyo joyo njerejere na sifumerero sambani harusi yake Emanueli na wake Judith atatomana Bwaga moyo na kote Lwandani Kairo na huatangireni maharusi rero.
Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tumeona Bwana siku ya leo umeifikisha, na maharusi hawa umewaozesha na wamekuwa kitu kimoja, mwili mmoja, na safari hii Bwana imefika nyumbani. Naomba wanapoingia kwa nyumba, wana baraka zote wakazipokee na zikae kwa mji huu. Na kabidhi wazazi wa bwana harusi mikononi mwako Bwana, jinsi wamekaribisha watoto wao mahali hapa kwa moyo mweupe. Bwana wabariki, wazidishie, waongezee, na maharusi na wakabidhi mikononi mwako Bwana, wabariki na ukawazidishie na ukawaongezee, na maisha yao ambayo wameanza leo ikabarikiwe. Bwana.
Wasimamizi sasa wasiwe mbali. Tunaingiza maharusi hapa kwa nyumba, wasimamizi wasiwe mbali. Wasimamizi tafadhali tuwe karibu hapa, ili wakitoka kwa nyumba tunachukua msafara tunaweka pale, maharusi watakaa. Endelee.
Mama, majina ni nani? Sisi Chirego. Yuno
Amen.
Majambi.
Kunirehera msena maana ure ni haki yangu. Ila ni haki yangu ukionewa ni mimi na mishara. Ela nashukuru kwa sababu zipata msena kale na ushirikiano, kale na umwenga, kiamba ndiyo na ikale ni ndiyo mbola ndani ya vilindi vya mioyo yakwe ili fukaibishe taro mahadui, maana ni anje ambao kama jenzi ela kwa sababu Mulungu era apanga na vitimira. Sasa fukaungane fugwirane ili fende fukamwaibishe huyo hadui. Karibu karibu.
Viti tafadhali, nasema viti viletwe hapa, tusaidiane tulete viti kwa hizi dakika chache tafadhali. Wazazi wapate nafasi hapa wakae, ili tukamilishe hili zoezi kwa muda mzuri. Viti tafadhali, viti tafadhali. Sote wengi sana ndio wenyeji hapa, tuweze kuachilia viti.
Ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Wewe unakwambia haiko rahisi, eh?
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja.
Yes, haiko rahisi.
Tuwe pamoja, upendo na
Wanapendeza hata hivyo.
Nawe ongeza heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi.
Watoto nimesema pale muko mubaki. Haya.
Rahisi tufike
Esha una morenga baba.
Ndiyo siku yetu
Munyagire nyagire mu.
ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Haya maguru kasite. Maguru kasite sana.
Haikuwa rahisi tufike leo hii. Tupande nayo, sitini kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, nawe ni wimbo. Leo hii ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Haijakuwa rahisi kweli. Kufika pale wamefika. Unayo zawadi ya kushukuru
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu,
Haya, naomba pia basi tuongeze hatua kidogo.
wema kwa ndugu
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Tupate mwenyeji atukaribishe haraka haraka, tuendelee na ratiba. Tupishe watu wa keki moja kwa moja waendelee. Kuna mwenyeji anaweza kutukaribisha? Kama kuna mwenyeji atukaribishe, tuendelee na ratiba haraka haraka tafadhali. Kama kuna mwenyeji tupishe watu wa keki. Wale walio na zawadi tafadhali, naomba zile zawadi zitayarishwe, tuziweke karibu ili tukikamilisha hii sehemu tu moja kwa moja tupeane zawadi, maana naona hapa itakuwa si rahisi kuchukua picha hapa. Ndiposa tunaomba tuweze kuharakisha ili kuwe bado kuna mwangaza.
Kwa niaba ya familia ya Mnazi ambaye ni mkubwa wangu, kwa niaba ya familia ya Kabuo, kwa niaba pia ya by extension familia ya Nzinga, ningependa kuwakaribisha hapa kunaitwa Cairo ndogo, kuwakaribisha hapa, kuwakaribisha kwa hafla hii ili tujumuike pamoja. Vijana wakiamua namna hii tuwapatie blessings because wengi sana wanapotea, lakini wakiamua namna hii, let's celebrate them, let's come together, celebrate them, kwa sababu wameonyesha mfano mzuri. Tutakuwa hapa na nyinyi kwa hafla ya keki, kwa hafla ya chakula, wale ambao hawajapata chakula, na baadaye anayejisikia pia kukaa, zinaitwa zegede, sio zinaitwa, pia mtakuwa na nafasi hiyo.
Na kwamba unaenda dukani.
Kesho.
Harusi maua
Haya, haya, piga vigelegele jamani, vigelegele kwa wingi. Bibi harusi akija hapa kwa ajili ya keki.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi Leo hii
Hakuna siku nyingine dadangu, ni hii.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Ukicheza vizuri zaidi basi utajiona mwenyewe vile ulifanya.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Hii ni Kairo ndogo, tunatembea na ndege huku. Karibu karibu.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki.
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tulee
watoto wazuri. Sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Zunguka tu kiasi hivi, alafu uende utuletee bwana harusi.
Na hapa tulipo
Alafu unatuangalia hiyo meza unapopanga.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza furaha.
Haya haya, naangalia meza yake kama kila kitu kiko.
Tabasamu Suji na Shela,
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Haya, vigelegele bibi harusi, lakini smile tunakosa.
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie,
Haya, asante sana, asante sana DJ.
Haikuwa rahisi tufike.
Wewe unaniangalia sawa eh? Ndio twende vizuri. Karibuni sana mezani. Tukifika hapa basi naomba maji waoshe mikono. Alafu huku Cairo visu ni vingi, so wewe utachagua, vingine vyapata, vingine havipati, kukatia katia chakula, so mtachagua wenyewe. Ushawaona siku moja wakioshana mkono? Haya, Judy nawe. Asante, asante. Haya, viendelee basi eh. Msituonyeshe hapa alafu baadaye waambie shorio gangwenye. Namna hiyo. Asante sana. Sauti ilikuwa chini kidogo lakini wameomba, mimi nimesikia. Sawa eh? Si wapigie vigelegele, wameomba vizuri. Mimi nimeconfirm wameomba vizuri. Sasa tafuteni kisu kizuri hapa. Asante sana, asante sana. Basi naomba mshirikiane. Kwa hivyo ukikosea tu wazazi wake wako hapa, yuaenda huko. Haya, naomba tukate hiyo keki. Vigelegele basi jamani. Vigelegele. Wasimamizi naomba muje muwasaidie Akikosea haya mnasema hata sisi hatukufanya hivi. Karibuni, kwa sababu mlishamachi tayari, njoni tu. Ndani ya wiki, mwezi, angalau tuone utofauti. Vigelegele basi, lakini pe kubwa. Ha? Basi ni soda hii, si keki jamani. Alikuwa anapeana soda, si keki. Haya, hebu muongeze nyingine. Basi hivyo vidogo vidogo hata shiba haraka. Haya, muongeze tena hiyo soda, asinyongwe. Kuwa makini sana eh? Hakikisha hanyongwi. Asante. Zamu ni yako bibi harusi, chukua kipande kizuri.
Piga.
Asante sana. Haya, naomba pia umpe hiyo soda asinyongwe pia. Haya, asante. Sijui utamuongeza, muulize yuko sawa ama.
Hapa paka organize. Kamera
Haya, naomba umuongeze kipande chengine, alafu na soda. Naambiwa hakunywa.
Clean, inafanya kazi kama.
Kama hata nikuzuliwa mwene humo mabegani ndo aweze kumizato. Haya, mshike basi angalau huyu ni wako. Haya, asante. Naomba mwenzangu tuongeze hiyo keki hapo. Lisheni hawa wasimamizi wenu. Bwana harusi mpe best lady, bibi harusi alishe best man hapa, alafu tusonge kule kwingine. Haya, asante. Pia wamekumbuka wasimamizi wao. Asanteni sana kwa sababu ya hiyo support mmepeana. Best man, naomba bibi harusi, alafu mama pia hapa. Unaweza kumbuka pia wazee waliambiwa hukumbuka, so baba huku, alafu hapo hali wako. Wachungaji pande zote, wa bibi harusi na wa bwana harusi, naomba mahali mpo mpewe keki.
Naomba tunapoendelea tafadhali, nimesema kwamba wale walio na zawadi waweze kuzitayarisha ziweze kuwa karibu, maana wana ile sehemu ya kukamilisha na kupeana zile keki. Kwa hivyo naomba tu ya kwamba tutayarishe zawadi zetu ili tuweze kukimbilia na wakati hizo za kuimba. Muda unasonga sana hivi. Kwa hivyo naomba tu ya kwamba tuweze kushirikiana kwa wale ambao pengine tutawezeshwa kupata nafasi ya kuimba, basi dancers wa kanisa.
Joshua, best man na best couple wapige picha moja moja, kila moja yake, alafu na ya pamoja hivi.
Pendeza pendeza dancers tafadhali, wasilianeni pale kwenye mitambo ili tukiingia katika hiyo sehemu tu tutakapokuwa tunapeana hizo zawadi, basi uwe mnaendelea na hiyo sehemu ya kudance ili tuone tutaweza kufikiria wapi, maana masaa yamesonga, ndiposa tuwasiliane pale kwa fundi wa mitambo. Fikiria tu hiyo sehemu tayarisha ziwe karibu sana, ili tufanye hiyo zoezi ya kupeana zawadi kwa dakika chache sana, maana naona mwangaza unataka kukimbia. Zawadi zitayarishwe wanapoendelea kukamilisha kupeana zile keki kwa wale wanahusika kwenda kupewa keki.
Tuendelee. Reverend Randu tafadhali, pamoja na mama, naomba tu mpokee hii zawadi ya keki. Asanteni sana wanakamati kwa ajili ya kazi yenu nzuri. Mungu awabariki. Naomba basi hii ipeanwe kwa watumishi wa Mungu. Asanteni sana kwa ajili ya maombi yenu na ushauri wenu. Basi mtoto ameweza kufaulu, amepata jiko, hatasumbuka hata kuchelewa kanisani. Pongezi sana, Mungu awabariki. Naomba kama kuna mwakilishi wa watumishi upande ule wa bibi harusi, basi nao wafike wachukue zawadi yao.
Mwakilishi wa mchungaji tafadhali.
Tukiwa tunamalizia, naomba wasimamizi waje ili
Wasimamizi pasta. Nasema hapo kwa carpet, yes. Wamama wa kanisa zote mbili. Haya, wamama si napeana zawadi yao. Kamati ya andalizi inapeana zawadi na baba naona haya abu mbere mbere manare ni mfugaji. Hiyo ni ya wazazi, hiyo sio? Hiyo ni ya wazazi eh? Haya, na yomboshi. Haya, unamba hiyo bayo hiyo ehe na mwanawe Kamari. Haya, Mulungu amhase, Bwana wabariki sana. Mwirenie mwanani wenu mama pale na mzee wangu wanapeana zawadi, wanasema mwana wetu pongezi kabisa, tunashukuru kwamba umetuvisha nguo. Na pale napo naona kuna sare nzuri sana kabisa pale, wanakuja mbele. Haya, anyanaona vinyo na koibu Mazeras team, mnaona maneno Mazeras team hiyo inasema tunapeana zawadi yetu. Pongezi kabisa, pongezi kabisa, pongezi kabisa. Kama una zawadi yako, ninasema usimame kwa laini hapa, tunapeana zawadi yetu. Unaona bado zangu nguvu na maana tunataka twende. Twendeni kwa laini pale, zinapeana zawadi zinapeanwa. Ye, laini ni kubwa, tafadhali naomba tuweze kupeleka. Nimesema watoto wasikuje hapa, nimemwambia hiyo keki itoke huko nje. Hatutaki hapa kuchanganyikana hapa. Ehe, barikiwe sana. Mtoto wa mjomba huyo, shangazi pale.
Cheki hiyo.
Ye, na mama mkubwa eh. Ehe.
Hatuwezi tumia hiyo.
Na pale kuna shangazi nyuma, pale kuna mama mdogo eh.
Tuharibia soko. Sasa fananisha aina hiyo yako.
Mama mkubwa pia naye. Ah, yes. Mama mkubwa pale, mashangazi, shangazi ndio.
Yaani toi hiyo. Peleka huko Tsalu.
Tunaenda namna hiyo. Hapo kuna shangazi hapo pia naye napeana zawadi, anasema Shukrani sana.
Hamna lolote.
Shukrani sana. Napeana zawadi yake pale pia naye.
Umekuja picha?
Haya.
Si ndio vizuri?
Mama mkubwa pale toka Kabwiri pale, Mama Constance napeana zawadi, na kuna mama shangazi, yani shangazi wa nguvu anaitwa Mama Masi huyu, na Mama Priska peana zawadi yao. Nasema pongezi. Ala baba shane londeni manye shane simanye na mweze virabara. Na hapo napo kuna sema pongezi hapa eh? Pongezi kwa ajili ya hiyo zawadi ya vijana hao. Nao ni vijana hawa kanisa hao wanapeana zawadi yao eh? Haya, tunapeana zawadi vijana wa Pendeza Pefa wanapeana zawadi yao na barao na mugagazi gaza yani naye yani yule anaitwa sweetheart eh? Kaza yani naye yani ye mugagazi mwenye yani namba haya karibu londani he haya nongohase pale napo shangazi huyu naye bro huyu naye anapeana zawadi yake huyu eh. Bwana anapeana zawadi yake pale, anasema pongezi pale. Naye kuna shangazi naye anasema pongezi, pongezi, pongezi. Haya, raritse zangu rangu virina rifika wara zangu rangu ziaritse zangu rangu. Haya, anasema pongezi kwa ajili warana wananotsanga minyara. Naona kwa mbali kabisa pale wanasema pongezi, pongezi kabisa kwa ajili ya jambo zuri ambalo limefanya. Haya, kuna mashangazi hapa sasa. Hii tachidogo ze mashangazi na ndio namba pongezi wana wetu hapa. Napo kuna Eliza Junior na nani pale, Natasha wanapeana zawadi yao, si ni nani?
Hawa ni mdogo wake. Tena nijua vizuri tena mwanzo
Natasha manena.
wapi?
Haya, wanasema pongezi eh?
Nimeonana na wewe
Wanakuja hapo wanasema pongezi, pongezi, pongezi kwa ajili ya hilo.
karibu mtaani bro.
Na cheti naye anasemaje? Nami sijaocha nyuma, niko katika msafara, maana napeana hiyo zawadi.
Kama wataka passport tu mother kwa passport ongea na mimi fresh, wiki moja simekuja ona.
Ehe, ehe.
Mnazuba zuba connection bro.
Joy Fellowship Malindi inapeana zawadi yake pale, nasema pongezi. Ehe, napo ni zawadi ya mama Cairo pale, nasema pongezi kwa ajili ya hilo. Napo nyuma nalo, hebu nikumbukize vile nimesearch usijashika bwana. Hapa napo nasema pongezi, anasema pongezi kabisa, pongezi kabisa. Naye bwana Sangazi mjini wa nguvu babo. Ni mlongo naye unamsukuma hikarani naye shika pende unamsukuma hikarani iye na yeye Sangazi mwenda na zawadi ye inapa pongezi. Haya, unakurinda mayo magoti mazima yo tarehe sikure unadza hukutose mayo nesisi.
Kuna taa pale sisi. Kuna taa.
Ehe, inapaze
Nenda niifungue. Tunaona pia tumemaliza, sijui kama
Mwamukulo's family, they are here presenting their gift. Mwamukulo's family wanapeana zawadi yao
nenda lichukue lile taa. Tutafanya interview hao.
kwa mtoto, kwa mjukuu wao. Chumba changu cha habari nasemaje? Pongezi ni gani hiyo? Ehe. Antipesis and the family. Haya, wanapeana zawadi yao na tabasamu nyingi sana. Lola kenzi we. Haya, hapa napo kuna mama wangu.
Harusi tunayo hatuna, vigelegele basi. Twaishangilia harusi ya Emmanuel na Judy. Utamaduni baba. Jamaa sote tuimbe, tuishangilie ni harusi. Fupige njerejere, fuwahogere ni maharusi. Emmanuel nawe Judy leo wanaingia, sote tufurahie, kweli Sana kwenye pendo la kweli, mwishowe huwa ni harusi oh, na sitowatakia baraka tele maishani. Emmanuel nawe Judy, ya ujana sasa yamekwisha, mlitunze pendo lenu, amani ikadumu nyumbani. Baba Josefu naye Mama Roda wafurahi oh, hata Mama Nyakondo na Baba Ndeje waridhia. Shangazi Mnyazi na Janeti, Shirindo na Umazio, wawaombea heri mwapo nyumbani. Leo vigelegele, shangwe kote zivume kwa harusi nzuri ya Emmanuel na Judy, kaka Manase na Peter, dada Monica na Karo, wampokea shemegi Hero Yunangira, dada Mariam na Sera, kaka Haruna Sami na kaka Baraka, Judy si wenu tena, shangazi Stella na Gracie, Koni wa furahani, wanawatakia maisha mema nyumbani. Jererero na zipigwe wasangireni maharusi, toka Kasarani mpaka Lwandani, tuwashangilie wapenzi.